Mtazamaji, kwa majina naitwa Edward Wekesa ama Okhwa Lupao wa Okhwa Lupao Media mwenyewe ndani Sauti ya Mwananchi. Vile niliwaambia jana, leo ndiyo ile siku nilisema Nabii Yohana wa Tano kutoka hapa Nandoli ya Bungoma County anaenda kupeana sadaka yake kwa Mwenyezi Mungu, na vile tulisema ndivyo vile imekuwa na imetimia. Hata labda cameraman unaweza kutuonyesha mambo yenye imeendelea huko kidogo. Pale kuna mnyama wamechinja hapo, ile ndio sacrifice. Basi asante, asante sana, ndio hiyo basi. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, tumekaa na mwenyewe Nabii yule ambaye huwa mnamsikia, Nabii yule ambaye alivuma kwa vyombo vya habari duniani mzima. Leo tuko naye hapa one on one. Tunataka tuambie hii mambo ya sacrifice imeendaje na nini kilimkuza ndio akafanya hivi, kwa sababu tumekuwa na watu wengine wamekuwa wakifanya mambo tofauti kinyume na Biblia, wanasema sacrifice sijui ni pesa, ni vitu zingine. Tunataka yeye atufundishe kidogo. Kwanza habari Nabii.
Jambo sana.
Jambo sana. Labda kwa faida ya msikilizaji yule ambaye labda anakuona mara ya kwanza, ningependa kumwambia majina yako ni nani. Naona leo ni siku kubwa umefanya hapa mwenyewe, unaita sijui sadaka, utatu mwenyewe utatunyorosha kwa sababu huwa unatupea mwelekeo. Asante sana, karibu karibu, utaambia watu.
Nimeshukuru siku ya leo ni takatifu njema. Leo nimetolea Mungu dhabihu ya uhai kwa ajili ya shida ya ulimwengu kwa watu wangu wa Afrika mzima, hata na Kenya special. Nimelipia watu wangu fungu la kumi ya kuteketeza usikini na jaa nje. Neno la pili, vifo vinajaa nje. Neno la tatu, malumbano ndi nyingi, watu hawana upendo. Kuona kwangu hata kutoka zamani manabii ndio walikuwa njia na uzima. Mimi ni Yohana 5, nabii ambaye watu mnasikia ulimwengu mzima, msha kuniona kwa video kila wakati, mnasiona kwa runinga kila wakati, mnaniona kwa Facebook, mnaona kwa ma TV. Leo nimekuja kulipia Waafrika deni. Waafrika wana madeni nyingi. Hakuna siku Waafrika wanakunywa maji, madeni hata ukiangalia kwa serikali inachapa. Leo nimekuja kulipa, Mungu apunguzie Mwafrika madeni, nanyi muwe watu ambayo mnakuwa njia ya Mungu ambayo anaweza kumsaidia. Mwafrika akuweke kwa nafasi nzuri. Mwafrika ona alikuwa mtu wa madeni. Mzungu hana deni yoyote atakuja kukopa Mwafrika. Muhindi hakuna deni atakuja ombe kwa Mwafrika. Mwarabu hakuna deni atakuja ombe kwa Mwafrika. Mtunisia hakuna siku Mtunisia atakuja ombe kwa Mwafrika. Mwisho sasa nasema Mwafrika ndio alikuwa anabaki kwa deni ya laana. Ndio Afrika wako na shida, ndio na walipia Mungu kama anapenda awatoe ndani ya madeni. Mkenya ni mtu wa madeni. Hakuna siku Mkenya atakaa na amani. Kukopa ndio kuishi, kukopa ndio kuishi. Hiyo ndio maskini ya miaka na miezi. Kwa hivyo mimi nalilia Mungu kuanzia sasa kufikia mwezi wa tatu, hii mabadiliko ikuweko kwa nchi ya Afrika hapa. Na mimi nalilia hata hii nchi yote mbele ya serikali. Hata kama angekuwa watu wa akili wangeniita ndani ya States, nikae nao niwaonyeshe njia ya Mungu na watu Mungu asamee watu madeni vile alisamia Muhindi na Mwarabu na Mtunisia na Msraeli. Hiyo ndio jambo leo nilitoa hii fungu la kumi ya kuteketeza Mwafrika nao kunywe maji.
Asante sana. Labda Nabii, kuna wale watu tumekuwa tukikinzana nao kwa mitandao na kwa vyombo vya habari, vile walisikia nikisema haya mambo ya nabii, vile anaenda kutoa dhabihu yake kwa Mwenyezi Mungu. Labda unaweza waambiaje maana ya dhabihu? Kwa sababu kuna wengine wakiona ukimfanya vile umefanya hivi mnyama kupea Mungu sadaka, wanashutuka.
Wanasoma kitabu ya Ayubu, Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 5. Na unaona Ayubu vile alikuwa analipa Mungu, na Mungu naye akaamuka kusaidia Ayubu. Unasoma Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 5. Hayo ndio Ayubu, Mungu atambua Ayubu na akawachia Ayubu kila kona zote mahali yote dunia mzima. Upande wa kaskazini na kaskazini Ayubu akawa tajiri wa mwisho. Hata mnaona story ya Ibrahim na Isaka walikuwa wanatolea Mungu sadaka ya kuteketeza. Ndio mnaona manabii wote wakaja wakazaliwa kwa uzao wa Ibrahim. Kina Joseph, kina Daudi, kina Yuda, hata Yesu alizaliwa kwa hiyo uzao. Yeye atolea Mungu sadaka ya kuteketeza alikuwa Ibrahim.
Rusao lwako lote Mungu akaweka manabii peke yake. Kwa hivyo hii ndio ushuru unalipa Mungu wako. Sasa hii ni ushuru nimelipa Mungu, fungu la kumi ya kuteketeza ndio kulipia Mwafrika ushuru, na Mungu naye akumbuke Mwafrika.
Asante sana. Nabii analilia Waafrika wetu. Waafrika wetu tulikosea wapi? Sisi ndio tumejaa na madeni. Mbona pia vile anasema Mtunisha, Muhindi, Mzungu akuje pia tumkopeshe teni. Sisi ndio tumerundikwa na mzigo wa mateni. Wakenya wanaumia sana. Kitu chenye ningependa kuomba serikali waweze kumsikiza Nabii Yohana wa Tano. Kama mimi yule ambaye labda nimebahatika kutangamana na yeye, kuna kitu kimoja nitawaambia. Kuna wale ambao walikuwa wanaeneza propaganda porojo huko nje, lakini walikuwa hawajamfikia. Lakini kitu chenye nimegundua kwake kimoja, ni mtu ambaye anapenda ukweli. Na ukweli kila kitu chenye anakuambia kiko kwa Biblia. Wachana na wale wanasema leta shilingi 10,000, leta sijui pesa ngapi, ati sadaka. Sadaka vile anasema ndio unaona ule uzao wa Ibrahimu ulipatika ukajaa na manabii wengi, ni kwa sababu alimfanyia Mungu dhabihu na alimchinja mnyama kwa ishara ya kumrudishia shukrani. Na leo tuna nabii hapa. Labda kwa sababu umesema mambo ya sadaka kidogo, nataka uambie watu wetu wa Kenya wafanyeje, labda wa Afrika ndio hii mambo ya madeni ipunguke, kwa sababu kila penye kona watu wanaumia.
Na kusema ukweli, hakuna Wakenya wamefanya project yoyote saa hii ambayo inaweza kuajiri watoto. Wachapuni project yoyote ambayo inaweza kuajiri watoto wenu. Ni watu wa Kenya ni watu wachache sana. Hata tungekuwa sisi tunapeleka watoto wetu nje. Sababu ni hii. Hii sarafu ambayo mnatumia pesa saa hii imelaaniwa na Mungu. Na alilaani mwaka 2006. Saa hii ukifanya hesabu ni miaka 19. Kama hii pesa imelaaniwa. Hii sarafu saa hii sio mzuri. Ni Mwafrika, mtu Mkenya, especially Mkenya, kama angekuwa mtu ananisikia, wanatakiwa wakuje tukae pamoja, niwafundishe njia ya kuunda sarafu mpya ambayo itaongoza hii generation sasa. Generation ya kwanza Mungu alionyesha Nebukadneza, akatengeneza rubi. Hiyo rubi ilienda na kazi, mwisho Nebukadneza akawa mjinga, akaanza kubishana na Mungu, na Mungu akalaani Nebukadneza, akawa kula nyasi kama ng'ombe, na akalaani hiyo sarafu ilikuwa ya rubi ikaharibika. Akaambia sasa kwenda tengeneza sarafu ingine baite li pesa. Pesa liendelea, liendelea, watu wakaanza kuuana kama watu mnauana kwa ajili ya hii shilingi. Mungu alilaani hii pesa. Na akaambia Kaisari kwenda tengeneza shilingi. Hiyo shilingi ndio iko mpaka right now. Na hii shilingi ndio imeleta utata nchi mzima. Watu mnauana kwa ajili ya shilingi. Na hii ni laana ya Mungu. Mungu anataka bajenge sarafu ingine itaitwa msawadi. Na hii maneno hata niliandika kitabu iko. Vile wataunda sarafu ya pesa, shilingi ama shilingi ya karatasi. Hiyo sarafu ndio inatakiwa ifanye kazi. Na sasa hata factory yenyewe hakuna Mwafrika unajua kujenga factory ya kuunda sarafu. Mpaka lazima tutatumia watu wa nje au Waarabu na Wahindi wakuja watusaidie tujenge mashine ya kutengeneza sarafu, matenge madelgo. Watoto wenu ndio waajiriwe kazi hapo. Itakuwa kazi ya miaka na miaka. Tuna neno lingine ambalo linaweza kuokoa watoto wenu wasiende nje. Mnaona madawa ambayo watu wanatumia hii inatoka nje, inatoka nje ya Afrika. Wanatengeneza Asia. Madawa yote ya kutibu magonjwa yote wanatengeneza Asia. Nyinyi mnatakiwa mkae, tujadiliane na viongozi, tuwe na mpango wajenge factory ya kuunda madawa. Na mimi mwenyewe nitakuwa mwalimu wa kufundisha habari njema yote vile wanaunda dawa. Madeni ya kukopa madeni nje madawa tusimamishe. Madeni ya kwenda kukopa nje pesa tusimamishe. Sisi tufanye kazi yetu vile Mungu anataka. Neno la mwisho, uchungaji. Yaani nasema sasa watu tunasema viongozi.
Hii hata ukiona cabinet ni mbaya. Cabinet inaendanga na generation na Mungu mwenyewe amepanga. Saa hii mnatakiwa Kenya mzima bapange generation hii, bapange cabinet yake, natakiwa ministry 52, sio ministry 20. Hiyo ndio kazi Mungu anataka. Mungu ameingia kwa kazi yake. Mimi niko na haya hapa, anisomesha miaka 40. Kila subject yote niko nayo hapa, imeandikwa Kisungu na Kiswahili. Kila kitu, hata mkiona elimu hii mkiangalia syllabus ya CBC sio sawa sawa. Syllabus iko na mimi hapa ambaye naongeza hii elimu vile itaokoa mwanadamu. Hayo ninasema hii mabarabara zote, mtoto yote akaenda nje ya Afrika wanaenda kutafuta kazi. Hata sisi tunatakiwa tutafute watu kutoka nje wakuja kutusaidie sisi kazi. Kazi tuna viwanda vinatakiwa vitengeneze kazi hapa vingi sana, ndio vinatakiwa vichorwe hapa. Hiyo viwanda ndio vitaokoa Mwafrika. Tuko na viwanda East Africa peke yake ambayo Mungu amechora kanipa. Naweza chora viwanda zaidi ya 4,000 na kitu. Hiyo ni vitaokoa mtu. Sitaki Mwafrika uende uangaikie kwa nchi ya Mwarabu, Muhindi, Mtunisia, Mzungu, watoto wenu wanakufia nje. Kitu kama hiyo style hata Mungu hataki.
Asante sana. Tunashukuru sana Nabii kwa kutuelimisha mambo kadha wa kadha ambayo itasaidia Waafrika wetu. Labda wapenzi watazamaji, nikiamka kidogo, cameraman, ukinifuata kidogo utaona kuna mambo ambayo imefanyika hapa hivi. Hii ndio ile dhabihu nabii ametoa, ametolea Mungu, na amesema kama kuna usaa ambao ilibarikiwa sana kwa Biblia ni ile Ibrahimu, kwa sababu alikuwa anamfanyia hii dhabihu kutoka kwa Mungu. Ile moshi ile ni nyama. Nafikiria wale ambao mnafuatilia Biblia mnaelewa ni nini kinaendelea. Kwa hivyo kama bado hamjatufuatilia, make sure unaenda pale kwa YouTube Okhwa Lupao, una subscribe kwa FB, unatufuatilia. Lakini ukitaka kupata ama kuona Nabii Yohana wa tano, hayuko mbali sana. Wale ambao mko mbali, ako tu hapa Bungoma County, hapa hii tunaita Bukembe East, ama labda kama unaweza sahau jina la Nandolia, unaweza fika mahali kuna factory ya miwa inaitwa Nzoia Sugar Factory. Hapo ndio utaenda, ukifika hapo utaulizia hapa kwa Nabii Yohana ni wapi, utakuja pale na utamta. Ni mtu mzuri mcheshi ambaye anaelewa mambo ambayo inaendelea, atakusaidia neno moja ama mbili na utaenda mbele, utaona mwangaza. Wache kuambiwa tu, we mwenyewe tia jitihada ukuje umtembelee, umuone kwake huku nyumbani, na utaona kumbe ni mtu ambaye anatakia Wakenya wa Afrika na dunia mzima mambo mazuri. Kwa hivyo usiachwe nyuma tafadhali. Sawa.